Tuende katika hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, anasema man kana halifan falyahlif billah, yoyote ambaye atataka kuapa basi ape kwa nani? Allah. Asiapie kitu kingine chochote, amwapie nani? Allah tabaraka wa taala. Umeelewana? Sasa kwa hapa baba yangu sijui nini, kuna maneno mengine wanakuja mengi sana. Kuna Kiswahili fulani watu wanasema nini? Masahafu ya Mtume billahi wa rasuli, sio? Tumeelewana? Makosa hii wa rasuli hii makosa. Sasa billahi iko sawa, lakini kusema wa rasuli umekosea, sababu unamwaga roho. Lakini yule mwenye kuapa basi ape kwa ajili ya Allah tabaraka wa taala. Lakini pia kuwe na haja, pia kuwe na nini? Na haja ya kuapa. Katika vitu ambavyo Uislamu umetufundisha na umetuzuia ni kuapa hapa, yani bila utaratibu. Kidogo tu wallahi, kidogo tu wallahi, sio. Yaani kuwe kuna sababu ambayo wewe inakusababisha ufanye nini? Kuna muda mwingine wala huna ulazima kuapa. Issue ya kawaida kabisa ya kuongea tu unamaliza mazungumzo basi, lakini wewe ni viapo, ushamaliza viapo vitatu haraka haraka. Kuapa baba zetu. Mtu ana babangu mzazi, mamangu mzazi tena. Hiyo yote ni katika viapo vya kijahili zama zile za uovyo yani. Tumeelewana? Sio zama hizi. Kipindi hicho Mtume hajatumwa, hajatufundisha, lakini sasa hivi sisi tunamwapia nani? Tunamwapia Mwenyezi Mungu tu. Hatuapii kaburi wala nini, tunamwapia Mwenyezi Mungu, tunasema wallahi. Kama kuna haja kuapa, sema wallahi. Hajakuelewa, wabillahi. Hajakuelewa, watallahi. Hivi hapo hivi vitatu vyote kama hajakuelewa wewe nyamaza. Tumeelewana? Na yule atakayeapiwa, akiapiwa anaendelea kupinga, basi anajiweka kwenye mazingira magumu. Kwa mujibu wa hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Yaani mtu akikwapia, wewe bwana ni wewe bwana, akikwambia wallahi sijafanya hivyo, shekhe tosheka na hilo neno. Usirudie tena kumhoji. Tosheka na hicho kiapo. Kama amemtaja Mwenyezi Mungu shekhe katika hilo, bado na wasiwasi naye. Hapana. Tosheka na hilo. Kuna maneno mengine aliongeza yule binti pale.
Kama endapo umeapa afu labda kitu fulani kwamba kati hujatimiza, basi wallahi kitu hiki ndafanya au afu usifanye.
Anaingia katika nini ile wanaita yamini, ambayo yamini pia hailazimishi. Kwa mfano mtu anaapa kwamba yeye anamwapa Mwenyezi Mungu, lakini kwamba hatofanya kitu fulani. Mathalan nasema hii njia hii inaenda labda kwa mtu mmoja huko maeneo yale pale, haelewani naye, wallahi mimi sitopita njia hii ambayo inaenda inapita kwa yule mtu fulani, lakini baadaye akafanya nini? Akapita pale. Maana yake nini? Anatakiwa atoe kafara kwa kufuta ile yamini yake. Anatakiwa atoe nini? Kafara. Naye ni kufanya nini? Kufunga siku ngapi? Siku tatu au kuwalisha maskini 10. Umeelewana? Kufunga siku tatu au kuwalisha maskini 10. Ndio ufanye nini? Uvunje ile yamini yako. Ndio maana naambia msiape ape ovyo ovyo yani. Sio unakurupuka tu unafikiria kuapa, usiape. Kuna sehemu ambazo kwa unalazimika kuapa hapa, lakini sehemu ambayo unaona kabisa hapa sina uwajibu wa kuapa, basi usiape. Umeona? Usiape. Au unamwambia wallahi mimi sitokusalimia wewe. Unaapa kwa kitu ambacho ni haramu. Unaapia kwa kitu ambacho ni haramu. Mwenyezi Mungu anasema tushikamane. Wewe unamwapia Mwenyezi Mungu kufanya nini? Kutengeneza faraka. Kwa nini? Unafanya makosa makubwa. Tena unamshirikisha Mwenyezi Mungu kwenye jambo ambalo yeye amehalalisha na amelazimisha. Wewe unamwambia sasa Mwenyezi Mungu anakuapia wewe fulani sitomsalimia. Haya makosa makubwa sana. Kosa makubwa sana. Kuna watu wanafanya.